Mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili tunakuta simulizi juu ya uumbaji. Uumbaji ni kazi ya Mungu. Mungu aliumba kila kitu, na akisha kiumba alikiona kuwa ni chema. Lakini kuna kiumbe maalum ambaye ameonekana kuwa bora kuliko viumbe wengine, mwanadamu. Huyo ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakuna kiumbe kingine kinachopewa wasifu huo wa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na huyo mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tunamkuta kama mwanamume, tunamkuta kama mwanamke, na wote wawili wanabeba sura na mfano wa Mungu, na wote wawili wana heshima, wito na hadhi sawa. Tunapoendelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunakuta mambo yanabadilika. Yanabadilikaje? Katika sura ya 3 tunakuta anguko la wazazi wetu wa kwanza, kuingia kwa dhambi katika maisha na mazingira ya watu. Uko kuingia kwa dhambi kunaonyesha udhaifu wa mwanadamu. Tumesikia katika somo la kwanza jinsi mwanadamu baada ya kujitazama mwenyewe na kujipenda mwenyewe na kujitafuta mwenyewe alivyogundua kwamba kumbe kujitafuta huko kumemwacha uchi. Na uchi hapa ieleweke, sio kutokuwa na nguo, ni uchi mbaya zaidi. Kumemwacha mtupu, mtupu kutoka ndani. Na huyu mtu ambaye amekuwa mtupu kutoka ndani ni maskini na fukara. Katika somo la kwanza, mwanadamu baada ya kuanguka tunaona kwamba anamkimbia Mungu, hathubutu kukutana na Mungu. Ndiyo, ukiwa mtupu ndani yako huwezi ukakutana na Mungu, kwani hali yako inakusuta, hali yako inakukera, hali yako mwenyewe inakufanya ujionee aibu. Na ndio maana Mungu alipoita Adamu, Adamu, kimya. Adamu, Adamu, kimya. Shasema, uko wapi? Naye akajibu, Bwana, nimesikia sauti yako nikajificha. Nimejificha maana niko mtupu. Nimejificha maana sistahili kusimama mbele yako. Nimestahili jificha kwa sababu sina hadhi ya kukutana nawe. Mpaka hapo mambo ni mabaya, lakini yatakuwa mabaya zaidi. Mungu anamuuliza, hivi umefanya nini? Umekula matunda niliyokukataza? Sasa kama angeendelea kuwa mnyofu na kusema niko mtupu, nimetenda dhambi, sawa. Lakini anaanza sasa kukwepa. Mwanadamu ni mdhambi, mwanadamu mdhambi ni mwanadamu mwenye kukwepa. Hatambui wajibu wake, hatambui makosa yake, anatafuta kisingizio kwa kuwalaumu wengine. Na Adamu anatafuta kisingizio kwa kumlaumu mke wake. Na katika kumlaumu mke wake, kama mmesikia vizuri, ni kama vile anamlaumu na Mungu vile vile. Anasema kwa kweli huyu mwanamke wako uliyemweka akae na mimi ndiye noma, ndiye tatizo, ndiye amenishawishi nikaanguka. Mpaka hapa hajakubali kosa, anatafuta wa kumbebesha msalaba. Na huyo ni Adamu ndani yako, ni Adamu ndani yangu. Tusipokuwa makini, tunajikuta na sisi tunafanya hivyo hivyo. Mama anakuja, anakuta glasi zimesambaratika, anauliza, sister, umefanyaje na hizi glasi? Anasema kwa kweli sio mimi, ila ni Demetria, dada Deme. Wala ungesema nisamehe, nilikuwa naondoa vumbi zikadondoka, lakini unasema dada Deme. Unambebesha mwingine mzigo, ujikwepeshe mwenyewe. Lakini katika kukwepa huko ndiko unakoonyesha udhaifu, ndiko unakoonyesha majeraha, ndiko unakoonyesha maanguko yako. Huyo ni Adamu huyo. Na mke wake je, ana unafuu? Thubutu, thubutu. Anapoulizwa, na we mama imekuwaje? Hasemi nisamehe, nimepotoka. Anasema huyu nyoka wako ndiye amenipotosha, ndiye amenisababisha. Huyu nyoka wako ndiye tatizo. Kwa hiyo hapo pia hata huyu mwanamke naye anamlaumu Mungu aliyemuumba nyoka. Hakubali kosa lake, anatafuta pangusiro, anatafuta wa kumtupia mzigo. Ndugu zangu, huyo tena ni Eva ndani yako na ni Eva ndani yangu. Ndivyo tulivyo. Katika hali ya dhambi tuko wanyonge, tuko dhaifu na tunahitaji wokovu. Na wokovu huo Mungu mwenyewe atauleta. Katika somo hilo hilo la sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, tungeendelea kidogo, utakuta kwamba Mungu anamwahidia mwanadamu wokovu. Mungu haridhiki, hakubali dhambi iwe na kauli ya mwisho. Anataka upendo, huruma na haki yake ndivyo viwe na kauli ya mwisho. Na kwa sababu hiyo anatuahidia Mwokozi atakayekuja kwa njia ya mwanamke. Lakini tena sio mwanamke mkwepaji, sio mwanamke kigeugeu, bali mwanamke imara, safi na thabiti. Huyo ndiye mwanamke tunayemwadhimisha leo, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, au kwa kifupi Maria Imakulata. Je, kuna Maria Imakulata kati yenu? Wapo eh? Heri ya sikukuu. Basi muwe kweli Imakulata, muwe kweli wasafi, muwe kweli watu wa Mungu. Huyu Imakulata aliyekingiwa dhambi ya asili ni Eva mpya, ni kiumbe wa Mungu kama yule Eva wa kwanza, ila huyu kwa sababu ya mpango wa Mungu amekingiwa dhambi ya asili na kila dhambi, kusudi astahilishwe. Narudia tena, sio astahili, astahilishwe kuwa mama wa Mungu, astahilishwe kuwa mama wa Mkombozi. Tumesikia katika somo la Injili jinsi Mungu alivyomtuma mjumbe wake kwa huyu mama Maria, akamsalimia kwa salamu ya ajabu, salamu ambayo itaturudisha na kutufikirisha juu ya Adamu na Eva. Huyu Eva mpya anasalimiwa kwa kauli ifuatayo: salamu wewe uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Uliyejaa neema ni tofauti na yule aliye mtupu, ni tofauti na yule aliyejaa dhambi, ni tofauti na yule mwenye kukwepa. Maria aliyejaa neema ni mnyofu, ni mtii, ni mkarimu, ni mstahimilivu, ni mama yetu Eva mpya. Huyu Eva mpya anapopewa ujumbe kwamba ameteuliwa kuwa mama wa Mungu, katika unyofu anatafuta kuujua ukweli. Hayo maneno unayosema yana msingi au ni danganya toto? Yana ukweli au ni geresha? Na malaika anamwambia kwamba yeye ameteuliwa, hiyo ni kazi ya Mungu. Kwamba yeye atakuwa mama wa Mwokozi, huo ni upendeleo wa Mungu. Na Maria akishapata maelezo anatoa majibu. Baadhi ya majibu nitakayoyadokeza hayakudokezwa katika somo la leo, lakini ukiendelea kusoma Injili ya Luka utayakuta. Jibu la kwanza la Maria ni kauli ya utii na utayari. Ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama atakavyo Mungu. Hiyo ni kauli iliyotustahilisha Mwokozi. Ni kauli ya kujiaminisha.
Ni kauli ya kujitosa. Tumshukuru Mungu aliyempa Maria ukakamavu huo wa kuthubutu kuyatambua, kuyapokea, kuyakubali mapenzi yake. Kukubali kuwa mama wa Mungu, mama wa Mwokozi. Jibu la pili la Maria, akishasema ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena, anakubali kuwa misionari, akiwa amembeba ndani yake Mwokozi Masiha, anaenda kumtembelea Elizabeti, anampeleka Mwokozi kwa jirani yake ambaye katika hali yake ni mhitaji. Kwa hiyo pamoja na kumpelekea Elizabeti na mtoto Yohani Roho wa Mungu, pamoja na kuwapelekea Yesu Kristo, lakini pia anaenda kuwasaidia. Ni mama wa upendo, ni mama misionari, ni mama mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu au jibu la tatu la Maria ni pale anaposifiwa na Elizabeti kwamba wewe uliye mama wa Mungu, imekuwaje unitembelee mimi? Na Maria bila kutoa jibu kwa wanadamu, anafungua kinywa chake na kumtukuza Mungu. Ameuimba wimbo ambao huwa tunausali kila siku tunaposali sala ya kanisa. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imefurahi katika Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Huo ni wimbo wa sifa, ni wimbo wa shukrani, ni sala ya ibada na ushuhuda kwa Mungu. Huyo ndiye Mama Bikira Maria ambaye wengine wasiojua teolojia, wengine wasio na nidhamu hudhubutu kumuita bahasha. Hivi wewe mtu akimuita mama yako bahasha, tamsifu eti eh? Sasa kama unamwamini Kristu, mpende na mheshimu pia mama yake, ambaye pia ni mama yetu, ni mfano wetu, ni mwombezi wetu, ni mtetezi wetu. Tumkimbilie, tusali pamoja naye, tumwombe atupeleke kwa mwanaye. Pamoja na adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, leo tunaadhimisha zawadi ya wito ndani ya kanisa. Wito wa dada zetu wawili wanaojifunga kwa maisha yao yote. Dada zangu, napenda kuamini kwamba kwa miaka, ni miaka 6 au 9? 6 eh? Kwa miaka 6 mmejitafakari, mmejipima, na sasa mmesema nakubali kama Maria alivyokubali kwa maisha yangu yote. Huwa inatokea watu wanakuja hapa mbele wanatamka najifunga, alafu ikitokea ikipita wiki mbili wanasema nifungulieni. Sasa ndugu zangu, Tusimfanyie Mungu mizaha. Kama tunamzawadia Mungu maisha yetu, uhai wetu, utume na ushuhuda wetu, tumzawadie bila kigeugeu na bila kurudi nyuma. Nasi tunawaombeeni msimame imara, mdumu na muimarike katika ufuasi, katika wito, katika utume. Na kwa njia yenu Mungu atukuzwe na habari njema ienezwe. Sambamba na hawa wanaofunga nadhiri za maisha, tunamshukuru Mungu kwa dada watano ambao leo wanamshukuru Mungu kwa miaka 25 ndani ya maisha ya utawa. Hongereni kwa safari mlioifanya. Sasa mnapotimiza miaka 25, ninyi sasa wala sio tena amwitwi kina mama, mtaitwa kina bibi sasa. Ni watu wazima sana. Ni watu wazima sana. Manake mngeishi maisha ya kawaida, kaolewa mkapewa watoto, leo mtoto wenu angekuwa na mtoto, kwa hiyo ungekuwa na mjukuu. Ndio maana nasubutu kuwaita sasa mnafaa muitwe bibi. Na kweli muwe bibi ndani ya shirika lenu, muwe bibi ndani ya kanisa, muwe faraja na nguvu kwa dada zenu na kwa wale mtakaotumwa mkawatangazie habari njema. Fuateni kwa makini nyayo za Bikira Maria mama yenu. Na tunapofanya hii sherehe ya nadhiri za maisha na za jubilei, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuwaita watu wengi wema, wakarimu na watakatifu kusudi wamtumikie katika kanisa lake. Bikira Maria mama mkingiwa dhambi ya asili, utuombee.